Kuwaeleza kwamba jukwaa la Lady in Red 2018 nimeliita farewell kwa sababu nimeamua kuretire kuandaa jukwaa hili. Huu ni mwaka wa 15 toka tumeanza, lakini nimeamua kuretire kuandaa kwa sababu kama mnavyojua limebeba upcoming designers wengi sana, na wakiwemo kina Ali Remtula, kina Martin Kadinda, kina Jokate Mwegelo, kina ni wengi, yani designers wengi wamepanda kwenye Lady in Red. Na sasa hivi wengi tu wamekuwa wakubwa, wengine wamekuwa na mambo yao mengi tofauti na wamejulikana, na mimi kusema kweli najivunia jukwaa la Lady in Red. Kwa hiyo bado linaendelea kupandisha upcoming designers ili waweze kujulikana. Hata kama mimi nitaretire, vijana wataendelea kuliendesha na kuorganize hili jukwaa, na sio Tanzania tu hapa. Nimetoa ruksa kwa Mtanzania upcoming designer yoyote ambaye anataka kuandaa Lady in Red akiwa mkoani, mradi tu apate ruksa yangu, na dunia nzima. Na mfano mzuri, tarehe 12 February inafanyika Lady in Red Australia na fashion designer Amina Bilal Pira. Kwa hiyo utaona Lady in Red vipi, yani itatoa matawi kutoka Tanzania kwenda mpaka nchi za nje, na wataorganize ni hawa hawa designers ambao tuko nao pamoja. Na pia katika jukwaa la Lady in Red 2018 safari tutakuwa na designers karibu 35. Wale upcoming designers watakuwa kama 25 na waliobaki ni wale established designers. Watakuja kwa ajili ya kucelebrate mama anastaafu, ili tuwe pamoja, tufurahie pamoja. Na tutakuwa pia kama kawaida yangu mimi kuchangia jamii, safari nitachangia kituo cha ambacho kiko Morogoro cha waathirika wa dawa za kulevya kinachoitwa Free at Last Sober House. Mgeni rasmi tunaye na tunao, lakini kwa sasa hivi siwezi kuwataja, lakini tuna wageni rasmi wengi ambao safari watakuwepo, na mwamko naona kama ni mkubwa wa safari, kwa sababu kila mmoja anasema mama na retire mimi nitakuja, mama na retire mimi nitakuja. Kwa hiyo nahisi kwamba ni kwangu mimi ni faraja kubwa. Pia Baraza la Sanaa napenda kuwashukuru kwa sababu hata wao wamenipa mchango mkubwa sana katika kuandaa jukwaa hili, na kwa kweli wamenipa heshima kubwa sana kiasi kwamba mimi mwenyewe najisikia proud kama mama wa mitindo Tanzania. Yangu si retire kwenye kazi yangu kwa sababu kazi ndio inaniweka hapa mjini. Mimi na retire kuandaa jukwaa la Lady in Red kwa sababu jukwaa la Lady in Red ni mimi nilivyoliunda ni kwamba linapandisha upcoming designers wengi sana ambao nilikuwa nawatafuta mpaka vichochoroni, wengine walikuwa hawajulikani. Kwa hiyo nilikuwa nawafuata, nikikuta fundi anajua kuchora, anajua kushona nguo nzuri, lakini anachora mwenyewe as a designer, basi nilikuwa nampandisha, namuita njoo, tunampa jukwaa bure na anapanda jukwaani. Kwa hiyo wengi wamejulikana kihivyo, ambao sio rahisi mtu kumjua kwamba huyu ni designer. Utasema tu fundi cherehani, lakini kumbe kipaji anacho. Na wengine wamesoma, lakini kuna wengine Mungu amewapa kipaji bila kusoma practically. Kwa hiyo mimi sio kwamba nina retire kazi yangu, mimi na retire kuandaa jukwaa la Lady in Red, na nawakabidhi vijana dunia nzima wa Kitanzania ambaye ataweza kuandaa jukwaa la Lady in Red popote alipo. Kwa ruksa yangu anaweza kuandaa. Lakini pia kwa Tanzania litaendelea kubeba vipaji chipkizi ili waweze kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Kazi zangu nitaendelea kama kawaida, na ndio maana jukwaa zangu za Marekani mimi ni za kualikwa. Kwa hiyo maonyesho ya kualikwa nitakuwa nafanya kama kawaida hata Tanzania, kama kuna designer anafanya jukwaa ananialika, nitaonesha nguo zangu. Na naweza nikaandaa majukwaa baadaye, lakini yatakuwa ya aina fulani, sio tena haya ya vijana.